Ndio ulikuwa tuna haki ya kumsema Sele.
Kitu kama inatosha, inatosha.
Haya, nimenyamaza.
Atuachie sisi na timu yetu.
Kwa hiyo imuhusu.
Sisi yeye haimuhusu. Kama sisi ndo tunakosea mashabiki sawa.
Lakini nyinyi msimamo wenu uko wapi?
Wao walishawahi, sisi msimamo wetu ni ule ule.
Viongozi.
Viongozi wajiuzuru. Wote waliokuwepo, wote
Aanze nani?
Mnataka nini?
wajiuzuru, wote wajiuzuru.
Waulize mnataka nini?
Alafu
Tunachokitaka ndo kila mtu anachoongea kwenye mamidia. Kama hujasikiliza atajua yeye.
Haya. Bana Mavala, mfano ndo huyu, huyu si mke wangu.
Umeona?
Hebu mke wangu wa Simba unataka nini?
Nachotaka mimi wale wote wanaoihujumu Simba wang'oke.
Sawa, bado hajasema.
Mavala, sikia nikwambie.
Bado.
Simba alikuwa anatoa jezi za kimataifa. Kabla hajatoa Ally Kamwe kasha toa klipu mtandaoni, hata Simba hajazindua.
anayevujisha nani?
Anaovujisha ndo wao wanafiki na wanaoihujumu Simba. Wewe huwezi mtu, yani kuna
Kwa hiyo maana yake kuna mtandao mle ndani.
Hivyo
mtandao mkubwa ambao unatembea, naomba nyamaza. Kuna mtandao unatembea mkubwa sana kutuhujumu sisi kwenda upande wa pili.
Jasusi. Sasa nyinyi mnakaeje mamluki ndani?
Sasa utafanyaje?
Na
Wewe utawajua?
Mavala, wakati Hersi anaichukua Yanga,
Huwezi kuwajua.
watu wa Simba wakasema kwamba Yanga imechukuliwa na mtoto mdogo, anavaa nguo za kuchanika chanika. Muhuni, msela, anaichukuaje Yanga?
Jana
Lakini nisikilize basi na mimi, nisikilize wewe, mimi naongea mimi, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
tutazima hii, tutazima hii.
Yule engineer wako anasema mtoto mdogo, engineer wako anasema kwamba, lakini sasa hivi engineer kaweka kina Privadinho watoto wadogo, kaweka kina Aliwatan Abdulaziz watoto wadogo, kaweka kina Ally Kamwe watoto wadogo, si ndio? Wako pale, kina Movic sasa hivi wako mle ndani.
Wewe Mavala, timu ya Yanga inaenda kutokana na hujuma zinazotoka Simba kwenda Yanga.
Nisikize nikwambie, mwalimu yupo pale.
Ah.
Simba anafanya hujuma kwenda Yanga, nikwambie.
Eti Muhindi anasema Mswahili akigundua kitu analia kama ng'ombe.
Jana sikia nikwambie.
Nini sasa? Nini?
Hem, tulia kwanza.
Nini?
Jana Ally Kamwe anaongeaje kwamba vipi kuhusu matokeo ya watani?
Jana nini?
Akajibu kabisa kwamba mimi mbona nilishajua kabla hata mechi haijachezwa.
Alijuaje?
Yeye alijuaje? Kwa hiyo anakijua kinachoendelea kwenye uongozi. Kama wewe umechagua uwanja wa Samuel, kwa nini upeleke Benjamin? Na unajua Benjamin ni uwanja ambao sasa hivi Simba unawasumbua, na wao ndio wamesababisha ule uwanja usumbue. Ile nani kwa Mkapa atoki mtu ilikuwa inawauma.
Haipo.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi
Bwana.
Kwa sasa kwa Mkapa.
kwa Mkapa sasa hivi mtu anatoka, si alikuwa atoki? Sasa hivi kwa Mkapa anafanyaje? Mtu anaingia, anatoka, anaingia, anatoka.
Anaingia anatoka tu.
Kwa hiyo hawa wasiongee sana wakaona kama sisi ni wabovu, sisi ni wabovu wetu, sisi ni viongozi.
Sasa
Viongozi ndo kuna virusi pale.
sikiliza nikwambie.
Umeona? Wewe huwezi kutoa siri upande wa pili upeleke upande wa pili.
Mavala.
Wewe unajuaje kwamba jezi za Simba zinachukuliwa nembo tu za kafu na Mokola inabandikwa, na wakati wenyewe bado jezi hawajazindua? Walijuaje? Kama sio siri zinatoka katika uongozi unaenda upande wa pili.
Kwa hiyo Yanga nyinyi
Wasijisifie kwamba wanafanya vizuri wakajiona kama wako vizuri.
Hebu ngoja haya, katika hilo Mangungu anahusika vipi? Katika kuhusu jezi Mangungu anahusika vipi? Mangungu ndo ana print jezi? Hapana. Jerusi ndo ana print jezi.
baba kiongozi sababu
Nisikize nikwambie, jezi ni usiri mkubwa sana. Katika umeona ile Young Africans, TP Mazembe washai kuja Yanga wakasemaje?
Hakuna.
Tunaomba tujifunze nyinyi jinsi mnavyoendesha Yanga. Kwa nini mnapata shilingi 24,000? Mashabiki mnapewa hadi shilingi 24,000. Inakuwaje hii mambo? Tukamwambia, wakafundishwa mfumo mzima wa kupata ile 24,000 kwa mashabiki, si ndio? Hawa nao wangekuja kujifundisha uongozi. Nini siri ya uongozi? Umeona? Siri ya uongozi unakuwaje? Kuvujisha jezi, avujishi GSM, kuvujisha jezi, avujishi engineer, Simba avujishi Mo, avujishi Mangungu.
Nani
Jezi zinatoka kwa Jayrutty. Jayrutty labda tuulize washikaji zake anawapa jezi kuona, si ndio? Sisi na sisi tunamwambia sisi tuna jasusi.
labda ndio wanavyo.
Yanga ni timu kubwa. Kama unataka kujua jasusi, njoo usome somo la jasusi pale klabuni. Engineer atawafundisha nini maana somo la jasusi. Hiyo pia ni elimu vile vile kuwa jasusi.
Yaani kwa mpira huu Tanzania hapa na viongozi hawa hatuwezi kufika mbali.
Sio Tanzania hapa. Hawa wanaonea viongozi wa Simba.
Hakuna kuwaonea viongozi Basilva.
Simba yule Mohamed Dewji unamuona wewe yule.
Wewe unaongea nini bwana? Hebu achana na hizo habari bwana.
Umemuona yule engineer? Yule engineer ndio kama labda tuseme angekuwa South Africa ama angetoka Ismailia huko Egypt. Yule pale sasa hivi watu wangemjengea hata sanamu, kwa sababu yule anaendesha soka letu kisasa zaidi na ametufumbua macho. Leo hii amekuwa klabu katika vilabu bora nani katika vilabu vya Afrika ambaye ndo Mwenyekiti vilabu vya Afrika, na leo hii amechaguliwa kwamba mjumbe wa CAF katika kamati ya mashindano ya wanaume. Leo hii yule amepewa na FIFA hiyo kamati.
Ndio nakuja pale pale kwamba
Nisikie sana kwambie mke wangu, nikwambie, sikiliza. Nikwambie, sikiliza nikwambie.
Nitakuacha ongee mwenyewe, mimi nitoke.
Kuna taraka hizi tatu.
Umeona?
Nitakupa moja. Nyamaza hapo, sikiliza. Usirudie. Nimekwambiaje? Yule engineer ingekuwa mtu tofauti wa nchi hii, saizi angekuwa anaimbwa duniani. Ila kasoro yeye ni nani? Mdengereko tu, amezaliwa hapa hapa. Lakini watu wanatakiwa kujifunza kwa engineer alichokifanya. Nyinyi mashabiki mnatakiwa mtulie, mwambie viongozi wenu, bwana kajifunzeni kwa engineer. Mbona mali ipo hapa hapa Tanzania? Mbona dhahabu iko hapa hapa Tanzania?
Anakuja pale pale.
Situjifunze pale kwa engineer. Sikiliza, hawa mimi sasa ndo ningekuwa mimi ningekuwa shabiki wa Simba, ningekuja kusema kama hichi kitu tunakitafuta basi kajifunze kwa yule, lakini nyinyi hamueleweki mnachokitaka.
Pale pale. Umeona? Pale pale anagota pale pale. Kwani mwanzo, sikia nikwambie.
Tuchanje tunachanja, tuchanje tunachanja.
Kwa hiyo Simba
Sikia nikwambie.
kwa nini msijifunze?
Kwa nini msijifunze?
Mwanzo nilishakwambia kwamba Simba, viongozi wa Simba wengi hawako kimpira. Na ndio maana sisi tunaferi.
Nikarudi hapa pale Mohamed Dewji mpaka tangu mwaka 2005 huko anaongoza mpira mpaka sisi tukaona donge tukamtafuta na sisi mdhamini wetu GSM.
Umeona? Umeona?
Unasemaje Simba hapo kimpira? Simba anacheza kombe la CAF mwaka 93 pale Benjamin Mkapa mwaka 93 sijui.
Sasa hatujacheza kombe la nyinyi mmesema sisi hatujacheza.
Kombe la CAF nimekwambia.
Wenyewe walikuwa wanasema hatujawahi kucheza finali sisi. Kwa hiyo sasa hivi wanasema.
Si kombe la CAF nimekwambia mmecheza 93, mnasemaje nyinyi hampo kimpira?
Umeona Miroji?